Wananchi katika taifa la Namibia wanasubiri matokeo ya mwisho juu ya ni nani atakuwa rais katika uchaguzi mkuu uliofanyika katika taifa hilo. Kwa hivi sasa ushindani mkubwa upo miongoni mwa wagombea watatu. Makamu wa rais wa taifa la Namibia Bi Netumbo Nandi Ndaitwah mpaka hivi sasa imeripotiwa kuwa anaongoza kwa wastani wa asilimia 54.19 kwa kura zote ambazo zimehesabiwa, akifuatiwa na Panduleni Fillemon Bango Itula ambaye huyu anatokana na chama cha upinzani. Mpaka hivi sasa amekwisha kujikusanyia wastani wa kura asilimia 27.61, na watatu ni Bernadus Swartbooi ambaye mpaka hivi sasa amekwisha kupata wastani wa kura 6.34. Ikumbukwe tu kwamba wagombea watatu ambao kwa hivi sasa wanashindana vikali katika uchaguzi mkuu wa taifa la Namibia wapo katika kipindi ambacho kinaripotiwa kuwa ni kipindi chenye msukosuko mkubwa. Taarifa za mwanzo zilibainisha kuwa kulikuwa na matatizo ya kiufundi. Hii ni kutokana na matatizo ya kiufundi katika mchakato wa uchaguzi yaliyoripotiwa. Tayari wagombea kutoka vyama vya upinzani wamekwisha kuonyesha ishara ya kususia uchaguzi na matokeo yatokanayo na uchaguzi huo, wakieleza kuwa kuna njama haramu zilizotumika katika uchaguzi huo. Matokeo ya mwisho yanatazamiwa kutoka wiki hii, na mpaka hivi sasa inaonyesha kuwa vyama vya upinzani vina nafasi ndogo ya kupata ushindi katika uchaguzi huo. Tayari kuna nia ya wazi na ya dhati kutoka katika vyama vya upinzani kuwa vitaelekea mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi katika taifa la Namibia. Matatizo yaliyoripotiwa siku ya Jumatano iliyopita ilikuwa ni pamoja na upungufu wa karatasi za kupigia kura, jambo ambalo lilipelekea mamlaka inayosimamia uchaguzi katika taifa la Namibia kuruhusu zoezi hilo kuchukua nafasi mpaka siku ya Jumamosi. Tatizo hilo limekuwa ni moja kati ya mambo yanayoonyesha dalili za wazi za udanganyifu. Hayo yote yanajiri katika kipindi ambapo makamu wa rais katika taifa la Namibia Bi Netumbo Nandi Ndaitwah ambaye anatokana na chama cha SWAPO akitarajiwa kuwa rais wa kwanza mwanamke kutoka katika nchi za ukanda wa kusini mwa bara la Afrika. Nandi Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 ni moja kati ya wananchi walioshiriki katika vuguvugu la uhuru wa taifa la Namibia. Licha ya Bi Nandi kuwa na nafasi nzuri ya kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha urais katika taifa la Namibia, lakini chama chake cha SWAPO kitakuwa katika wakati mgumu, hasa kutokana na shinikizo kubwa ambalo linakikabili chama hicho kutokana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira pamoja na ugumu wa maisha katika taifa hilo, hasa miongoni mwa vijana. Matatizo kama kashfa ya rushwa katika serikali ni miongoni mwa mambo yaliyochafua taswira ya chama cha SWAPO katika taifa la Namibia. Msimamo wa chama cha Independent Patriot for Change ni kuelekea katika mahakama, na swala hilo inaelezwa kuwa litafanyika ndani ya juma hili. Zaidi ni kupinga matokeo hayo ambayo kwa hivi sasa yanaonyesha dalili za kuwa huenda Bi Nandi akatangazwa kuwa rais katika taifa la Namibia.